Muulizaji anasema, ikiwa utamsema mtu kwa ubaya wake aliyokutendea au anaoutenda, itakuwa umemsengenya? Jawabu ni kwamba kusengenya ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa yale ambayo anachukia yeye kutajwa nayo. Hiyo ndio kumsengenya. Kwa hivyo hata ikiwa anafanya yani mabaya, ikiwa ni mtu ambaye kajistiri, hajifakharishi kwa ubaya wake, basi hutakiwi umsengenye, kwa maana hutakiwi umseme kwa hayo, umstiri kama alivyokuwa mwenyewe kajistiri. Ama yule mtu ambaye anajifakharisha, hajali, anafanya maasi mbele za watu, watu wote wanamjua, basi yule hana ghiba, kwa maana hakuna uharamu wa kumsema kwa ubaya wake, kwa sababu watu wote wanaojua, na kwa sababu yeye mwenyewe anajifakhirisha, hafichi, anafanya waziwazi au anahadithia yale ambayo kayafanya kwa watu wengine. Kwa hivyo huyo inakuwa ukimsema kwamba anafanya mambo hayo mabaya, unakuwa huna makosa. Vile vile ikiwa unamsema mtu kwa ubaya wake kwa ajili ya kumhadharisha mwingine, kwa vile pengine muulizwa vipi huyu mtu, kwa mfano akija kaposa pahala au mtu anataka kumwajiri katika biashara na unamjua yeye si mwaminifu. Kwa hivyo katika hali hiyo unapotaka kumhadharisha mwingine na shari yake, vile vile unaruhusiwa kumsema kwa ubaya wake ili kuwahadharisha ndugu zako Waislamu yasije yakawafika mabaya yake. Vinginevyo ikiwa mtu ana ubaya fulani lakini kajistiri, na wewe mnamnasih lakini bado hajapokea nasaha, hajaifuata nasaha yako na hajifakharishi, kwa hivyo katika hali hiyo na wewe unamstiri, hutomsema. Ila vile vile ikiwa unakusudia kuna mtu labda unahisi atamsikiliza zaidi ikiwa atasema naye na kumuasa na kumpa nasaha, kwa hivyo unataka kumwambia ili akaseme naye vile vile katika hali hii, kwa sababu wewe unakusudia kutengeneza, hukusudii kuharibu, vile vile inaweza ikaruhusika kumsema kwa ubaya wake, kwa sababu katika hali hiyo inakuwa ni kwa ajili ya maslaha yake. Vinginevyo haitakiwi yani umseme mtu japo ikiwa yale mambo kweli anayafanya, ikiwa kama tulivyosema si mwenye kujifaharisha, anajistiri, wala huna nia ya kutaka kumnasihi kwa njia ya mtu mwingine, wala huna nia ya kutaka kumuonya mwingine na kumhadharisha na mabaya yake. Wallahu a'lam.